Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's another day, beautiful Sunday kabisa. Najua watu wengi sasa hivi mtakuwa mpo kwenye kula bata, kula nini, lakini karibuni tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. And shout out kwako ambao unaendelea kucomment katika stories zilizopita. Karibu tena kwa mara nyingine, tumekusogezea story ambayo inamhusu mwanadada kutoka katika kiwanda cha muziki nchini Tanzania na kuna nazungumzia Bongo Flava, lakini pia ni video vixen kwa mujibu wake, ingawa hajaonekana sana katika video nyingi, ila amekuwa akisema yeye ni video vixen, lakini pia amekuwa akisema yeye ni mwanamuziki na wanamuziki wake umetimia baada ya kuanza kuona ule wimbo wake umetoka baada ya kupata matatizo. Na kuwa namzungumzia mwanadada Nascat Abubakari, wengi tunamfahamu kama Amber Rutty. Ya jina lake kamili anaitwa Nascat Abubakari, lakini wengi tumemzoea kumuita Amber Rutty na ndio jina ambalo limefahamika sana baada ya yeye kuingia katika tasnia ya muziki, lakini pia kuwa video vixen nchini Tanzania. Amber Rutty ni takriban ni mwezi mmoja umepita toka amepata masahibu makubwa yaliyomkuta, ni baada ya video yake chafu ambayo ilionyesha alikuwa akifanya mapenzi kinyume na maumbile kuweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Na kama unakumbuka, baada ya video ile kusambaa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda aliweza kumwambia aende akaripoti kituo chochote kile cha polisi kilichoko karibu na yeye, na hakuweza kukaidi tamko lile la mkuu wa mkoa. Aliweza kwenda kuripoti, na akiwa yeye na mpenzi wake ambaye wote walikuwa wakifanya mapenzi yao kinyume na maumbile. Na baada ya pale walienda katika kituo cha polisi huko jijini Dar es Salaam. Baada ya kufika pale waliweza kutiwa mbaloni mikononi mwa polisi, na mpaka ninavyozungumza na wewe walifikishwa mahakamani na kuweza kufuatilia kesi yao, lakini walitakiwa wapewe dhamana ya shilingi milioni 30 30 kila mmoja ili kuweza kuwa huru, lakini ilishindikana na hatimaye wakawa wamepelekwa magereza. Na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe wako magereza na kesi yao sijajua itaendelea tarehe ngapi na mwezi wa ngapi, lakini ndipo tutafahamu, tuendelee kusogezea story kadri tutavyokuwa tunazipata. Lakini mbali na hapo, kama unakumbuka, tuliweza kukuletea story ambayo ilikuwa ni ya baba wa Amber Rutty, Mzee Abubakari mwenyewe akizungumzia kuhusiana na binti yake. Lakini baada ya baba kuzungumza, alizungumza kaka yake, kama unakumbuka, kutokana na masahibu ambayo yamemkumba dada yao. Lakini makubwa yameibuka ni baada ya aliyekuwa mume wake kujitokeza hadharani na kuja kuzungumza. Bwana huyu anaitwa Rajabu Ali, ambaye yeye pia anasema ni Amber Rutty alikuwa ni mke wake, jamani, sio kwamba tote hivi. Ya Rajabu Ali anasema kwamba alifunga ndoa na Amber Rutty mwaka 2009 na kufanikiwa kuzaa naye watoto wawili ambao ni Shidad pamoja na Mohamed. Kitu kikubwa ambacho ameendelea kueleza, anasema akielezea alipotoka na Amber Rutty ambaye jina lake kamili kwa mujibu baba yake mzazi anaitwa Nascat Abubakari. Mume wake huyo alisema kwamba walifunga ndoa ya Kiislamu na msanii huyo mwaka 2009 katika kijiji cha Bomba Mbili mkoani Ruvuma huko. Anakuambia kwamba Amber Rutty alikuwa ni msichana mwenye maadili mazuri, na hata mimi nilipomuona nilijua wazi nimeoa mke mwenye maadili mema, na sana sana kwani alikuwa haachi kuswali, na hata siku moja ilikuwa ni ngumu sana kuona kichwa chake, na maana kwamba alikuwa anavaa stara muda wote. Na anasema kwamba alikuwa ni mwanamke mwenye maadili mema na alijisifu kwamba amejaliwa mke mwenye maadili mema. Ulipofika mwaka 2012 mume huyo na mke wake walihamia jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuanzisha makazi mapya, na hapo ndipo ambapo mume wake alipata kazi ya ujenzi alizokuwa akifanya. Hivyo waliishi Mbagala Kuu na maisha yakawa mazuri tu, huku mkewe huyo akiendelea kuwa mwenye maadili mazuri na mama bora kwa watoto wake wawili ambao amezaa naye. Lakini mume huyo anaendelea kusema, anasema tuliendelea kuishi vizuri sana na nilikuwa nikimpongeza mke wangu kwa kupenda kuswali kila wakati na kufunga Ramadhani zote kila mwaka bila kuacha, na mimi nilikuwa ninamuombea kwa Mwenyezi Mungu asibadilike, aendelee kuwa mke mwema mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha, alisema Rajabu Ali ambaye ni mume wa Amber Rutty. Na anasema kwamba mambo yalivyoanza kuharibika, Rajabu na mke wake ambaye ni Amber Rutty alikuwa akipenda mambo ya saluni, hivyo siku hiyo alimfuata na kumwambia kuwa karibu na mtaa wanaoishi kuna saluni, hivyo alipenda awepo hapo kwa ajili ya kujifunza masuala ya saluni. Alisema hakuwa na kipingamizi, alimuomba amuite huyo mwenye saluni na kumpa masharti atakayoyataka kabla ya mke wake kuanza kazi hiyo ya kuanza kujifunza hapo saluni. Rajabu akielezea jinsi ambavyo ilivyokuwa kuhusiana na mke wake Amber Rutty, na anasema baada ya mke wake kuanza kusema hivyo, anaendelea mbali kusema kwamba sikumkatalia wazo lake kwa sababu nilijua ni vyema kujishughulisha, hivyo nilimuita huyo mwenye saluni nikampa masharti kwamba kwa kuwa Amber Rutty alikuwa na watoto alihitajika atoke saluni mapema na kuwahudumia, na hata atakapoondoka awaache akiwa ameshawaandalia mahitaji, yani chakula pamoja na makazi mazuri ya kuishi hapo nyumbani. Aliendelea kusema kwamba mume anaenda mbali zaidi, anasema baada ya kumkubalia alianza kwenda saluni hapo, lakini baada ya wiki moja mbele mambo yalibadilika, kwani alianza kurudi nyumbani usiku wa saa 4 na huku hata watoto hajawapikia wala watoto hawajala. Na baada ya hapo mambo yaliharibika zaidi. Baada ya siku Moja kurudi nyumbani kwake majira saa 3 usiku, lakini mkewe huyo hakuwa amerudi na watoto hawajala chochote, ikabidi aondoke nao mpaka pale saluni na kukuta pamefungwa. Alisema alijaribu kupiga simu ya mke wake ikawa haipatikani, hivyo aliamua kurudi nyumbani na kuwanunulia watoto chakula. Aliwanunulia chipsi na wakala. Anasema kwamba niliumia sana kuona watoto wangu wamejilaza bila kula wala kuoga, hivyo niliwahudumia na kuwapa chakula. Baada ya muda mfupi alikuja na nilipomuuliza kwamba alikuwa wapi hakuweza kunijibu vizuri. Anasema kwamba niliachana naye na kumwambia sitaki tena kumuona anaenda pale saluni, na nilimweleza hivyo bosi wake, sitaki tena mke wangu aje pa saluni kwako na ninampenda, sihitaji aendelee kuwa na tabia chafu. Rajabu aliendelea kusema kwamba hakumkataza Amber Rutty. Rajabu alisema baada ya kumkataza kila kukicha, Amber Rutty akawa analeta visa visivyokuwa na kichwa wala miguu, ambapo nyumbani akawa hakai, kutwa anatangatanga na njia. Na aliendelea kusema kwamba alilazimika kuwakabidhi watoto kwa mama mwenye nyumba wake baada ya kuona mkewe hatulii nyumbani na yeye akasafiri kikazi. Lakini alipokuwa huko safarini alisikia kuwa Amber Rutty amechukua kila kitu ndani, ameondoka na watoto wakawaacha hapo hapo kwa mama mwenye nyumba. Na anasema kwamba nilivyokuwa safarini, Amber Rutty alichukua kila kitu ndani mpaka kijiko na kwenda kwa wanaume ambaye anamsumbua, na nilivyopata taarifa nilimpigia simu na nikamwambia tukutane pale nyumbani, nikaamua kumpa talaka. Na baada ya kumpa talaka, Amber Rutty akaondoka na kuniachia watoto wadogo, ambapo mmoja alikuwa na umri wa miaka 2 na mwingine alikuwa na umri wa miaka 4, na ilikuwa ni mwaka 2015. Lakini Rajabu anaendelea mbali, anasema kwamba baada ya wiki 2 tu kupita, msanii huyo alimpigia simu na kumwomba msamaha na kumwambia kuwa amejifunza, hivyo anaomba arudi waendelee kulea watoto wao. Na Rajabu anasema baada ya kuniambia hivyo nilikubali, lakini aliniambia kuwa hataki kurudi tena pale tulipokuwa tukiishi, hivyo nimtumie hela atafute chumba tulipe miezi 3, ambapo nilifanya hivyo na kutuma 90,000 maana nilikuwa safarini, lakini baada ya hapo sikumpata tena, anasema Rajabu. Na inapoonekana Amber Rutty aliingia mitini baada ya kupata pesa hiyo. Mume huyo alizidi kuweka wazi kuwa baada ya kuomba hifadhi ya watoto wake, baadaye aliwahamishia kwa mwanamke wake mwingine, na ndipo Amber Rutty alipoanza tabia kumzuia mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Shadida asiende shule. Alisema mtoto huyo aliyekuwa akisoma shule ya Mbagala Zakimu, Amber Rutty alikuwa akimvizia kituoni kila siku na akawa anamwambia naomba usiende shule. Akaamua kumchukua na kwenda naye nyumbani kwake. Takriban ilikuwa ni mwezi mmoja. Na anasema nilimbana sana mtoto wangu mwezi mmoja baada ya kutoka safarini, ni kwa nini hajafika shule mwezi mzima, ambapo aliniambia kuwa mama yake alikuwa akimchukua kila siku asubuhi wakati anaenda shule na kumwacha muda wa mchana. Niliumia sana kwa sababu hata tabia ya mtoto wangu ilianza kubadilika, alikuwa akisema Rajabu ambaye alikuwa ni mume wa Amber Rutty. Alisema kuwa kipindi hicho yeye alikuwa safari nyingine, alimuomba mwanamke aliyekuwa akiishi naye wakati huo aende mpaka shuleni, ambapo akamkabidhi Amber Rutty mtoto huyo mbele ya walimu, huku mkuu wa shule akisema ili aendelee kukaa naye yeye mpaka akirudi, ili kama akipata matatizo asiwe mikononi mwa mwanamke huyo ambaye alikuwa ni mwanamke mpya wa mume wake. Anasema kwamba niliumia sana, nikaona ni bora nimwambie mke wangu mpya ambaye natarajia kumuoa hivi karibuni amkabidhi mtoto huyo mbele ya walimu mkuu ili mimi nibaki na mmoja tu, lakini alishindwa kufanya hivyo kwa sababu mtoto alikataa kuondoka na mama yake. Hivyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza mtoto wangu niko naye. Rajabu Ali ambaye ni mume wa Amber Rutty anasema baada ya mitihani yote hiyo kumkumba, aliamua kuachana na mke wake huyo na akaamua kuendelea kuishi maisha yake, kwa sababu alienda kumkabidhi mtoto mbele ya walimu ambaye alimtuma yule mke wake ambaye alikuwa amemuoa, lakini Amber Rutty hakuweza kumkubali mtoto yule na mtoto aligoma kwenda kuishi na mama yake. Kwa hiyo aliamua kuishi maisha yake mengine na kumwacha Amber Rutty aweze kuendelea na maisha yake. Na anasema alienda mbali zaidi baada ya kuamua kumpotezea na kutokumtafuta tena, na hawakuonana muda mrefu sana mpaka baadaye alipoweza kuiona ile video. Na anasema kwamba siku hiyo nilikuwa kazini, yani baada ya kuangalia hiyo video na kuona ni ya mama watoto wangu, sikuongea chochote, niliondoka kimya kimya, sikuweza kuendelea kabisa, maana nilihisi akili yangu haikuwa sawa kabisa, maana sikujua ni kitu gani kimempata Nascat ambaye wengi tunamfahamu kama Amber Rutty. Na anasema kwamba naumia sana kwa ajili ya watoto wangu, maana walikuwa na mama mzuri sana. Alimaliza Rajabu na akasema kwamba Amber Rutty anamuumiza sana kutokana na vitendo ambavyo vimetokea, lakini kitu kikubwa ambacho kinaendelea kumuumiza ni pale watoto wake walipo. Anawalea watoto wake akiwa na mwanamke mwingine, lakini anaumizwa sana kuona watoto wanaishi maisha bila mama, na mama mpaka sasa hivi ninavyozungumza na yeye bado anaendelea kushikiliwa na jeshi la polisi, yupo magereza na ni mahbusu, bado hajahukumiwa na hatujui hukumu yake itakuwaje, kwa sababu mimi na yeye hatuwezi kufahamu kwamba itakuwaje. Lakini kukudodosea kwa haraka haraka, kama unakumbuka sheria ambayo tuliweza kuletewa siku ile baada ya Amber Rutty video zake kuvuja, Albert Msando alisema mtu ambaye anafanya mapenzi kinyume na maumbile ataweza kufungwa miaka 30 au kifungo cha maisha. Sasa sijui itakuwaje kwa Amber Rutty kama atafungwa miaka 30 au kifungo cha maisha. Mimi na yeye tufahamu, lakini yote ni yote ni kuiachia mahakama tuone itaamua nini. Lakini kwa hichi ambacho amekifanya Amber Rutty itakuwa ni fundisho kwa mabinti wengine ambao wanaendelea kufanya vitu kama hivi. Kiukweli si kitendo cha kiungwana, lakini Sielewi ni nini kilikuwa kimemfanya mpaka akafanya vile. Yote ni yote, tuachie mahakama, tuone hukumu itakujaje na kile kinachoendelea tuendelea kukusogezea. Kubwa zaidi, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV na endelea kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili kuweza kupata habari ambazo zitakuwa zimetufikia hivi punde. Shukrani sana, mimi naitwa Tuma. Shout out kwako ambaye unaendelea kucomment na shout out kwako ambaye unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Nikutakie siku njema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.